Sekta hii ina mchango mkubwa kwa uchumi wa nchi na uchumi wa mtu mmoja mmoja. Hivyo mmefanya vizuri kujitokeza kwa wingi wenu. Ndugu zangu, nchi yetu imebarikiwa kuwa na ukanda mrefu wa bahari katika Bahari ya Hindi. Tunayo maziwa makuu ya Victoria, Tanganyika na Nyasa. Tumebarikiwa mito mikubwa na mito midogo, maeneo oevu na mabwawa ya asili. Aidha, rasilimali hizi zina wingi wa bayoanuai na viumbe maji, na huu ndio msingi wa shughuli za kiuchumi zinazohusisha uvuvi na ufugaji au ukuzaji wa viumbe maji. Pamoja na wingi wa rasilimali maji hizi, bado sekta ya uvuvi nchini, sekta ya uvuvi, sio uvuvi, uvivu. Sekta ya uvuvi inatoa mchango mdogo wa asilimia 1.8 tu kwenye pato la taifa. Huu ni mchango mdogo sana ukilinganisha na rasilimali za maumbile alizotupa Mungu. Kwa mujibu wa takwimu tulizonazo, Tanzania ina wavuvi takriban 197,763 na wakuzaji wa viumbe maji 34,057. Aidha, mnyororo mzima wa thamani katika sekta ya uvuvi umeajiri karibu watu milioni 6 hivi, ambapo ni idadi kubwa, lakini bado tuna haja ya kuongeza idadi ya walioajiriwa. Kwa muda mrefu, kiwango cha ukuaji wa sekta hii kimeendelea kuwa chini ya asilimia 4 kwa mwaka. Kati ya mwaka 2022-2023 tulijitutumua kidogo, mauzo ya mazao ya uvuvi kwenda nje ya nchi yaliongezeka kwa asilimia 7. Lakini kama nilivyosema, bado tunaweza kufanya vizuri zaidi ya hapa. Hata hivyo, ukuaji huo haulingani na fursa na thamani halisi iliyopo kwenye sekta hii. Hivyo tukiongeza tija kwenye sekta hii, bila shaka kutakuwa na manufaa makubwa au makubwa zaidi kwa nchi na wananchi waliojiajiri kwenye sekta hii. Hapa nataka niwashukuru wote waliojitokeza hapa, waliojiajiri katika sekta hii. Nataka niwapongeze wote walionufaika leo na wale ambao bado ahadi yangu kwenu tutaendelea kufanya kama tulioyafanya ya leo. Ndugu wananchi, nataka niunganishe tulichofanya leo na maelekezo ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi inayotutaka kuhakikisha tunatumia rasilimali zetu katika kuongeza ajira, kipato na ustawi wa jamii. Kwa kuzingatia hilo, serikali imedhamiria kuleta mageuzi na maboresho makubwa kwenye sekta ya uvuvi. Mageuzi haya yanalenga kuendeleza sekta hii na kuongeza fursa za ushiriki kwa wananchi wengi zaidi. Ili kufikia lengo hilo, serikali imetoa kipaumbele katika kuongeza uzalishaji wenye tija, kuikuza na kuongeza mchango wa sekta ya uvuvi nchini. Hatua za awali kabisa zilizochukuliwa katika kuinua sekta ya uvuvi nchini ni kuimarisha utendaji wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi ili uendane na dhamira yetu ya mageuzi tunayoyakusudia. Kwa muda mrefu nimekuwa nikipiga kelele na wizara hii, lakini kila ninavyowasukuma hawaendi, sioni kile ninachokitaka. Nikaamua kufanya mageuzi. Niliyemuweka nikamwambia, sasa nakupa miezi 6, nione umefanya kama kilimo walivyofanya. Nakushukuru sana waziri, umejitahidi sana. Nakushukuru wewe katibu mkuu na watendaji wenu ndani ya sekta hii, mmefanya vizuri. Lakini nilitaka wizara ijiwekee muundo mzuri ambao utaweza kuwawezesha kufanya kazi yao na kubuni mbinu na mikakati itakayowezesha kuongeza idadi ya wazalishaji kibiashara na wafanyabiashara ndani na nje ya nchi katika sekta hii. Sasa leo waziri ameleta ombi la kuwa na wakala wa uvuvi. Sasa waziri, ombi nimelisikia, lakini ningependa sana mje mfanye wasilisho ili serikali tutambue mnataka nini, na kama tunakubali au tunakataa, lakini tuwe tumeelewa mnataka nini. Kwa sasa natambua kwamba Maafisa uvuvi wote wako chini ya TAMISEMI. Kwa hiyo muundo mnaokuja nao mtambue na hilo pia. Mnajiunganishaje na TAMISEMI ili kuto kuathiri ugatuaji wa madaraka kwenye serikali za mitaa. Kwa hiyo nikutake mje mfanye wasilisho, alafu kwa pamoja tufanye maamuzi. Lakini niseme nimefurahi kwamba wizara inaendelea kutekeleza maelekezo yangu niliyoyatoa. Ndugu zangu, tukiangalia matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 yanabainisha kwamba idadi kubwa ya wananchi wa Tanzania ni vijana na wanawake, na hao ndio kundi kubwa linaloongoza kushiriki kwenye ajira zisizo rasmi. Na kwa muda mrefu sekta hii ya uvuvi ilikuwa kwenye ajira zisizo rasmi. Hatua tunazozichukua sasa ni kurasimisha ajira hizi, zitambulike, tuwe na kanzidata, rekodi za wavuvi, wa ukuzaji viumbe maji na wote wanaoshughulika kwenye sekta hiyo, pamoja na wachakataji wa mazao hayo ya uvuvi. Kwa tunakwenda kuirasimisha sekta hii, na tuwaondoe wavuvi na wote walioko kwenye sekta hii kwenye shughuli ya kujikimu na waende kwenye shughuli ya kibiashara. Na ndio maana nikasema sekta hii inaweza kuzalisha wafanya biashara wakubwa katika sekta ya uvuvi. Tunafanya kila jitihada za makusudi za kuwawezesha vijana na wanawake kupata zana na nyenzo za kisasa ili waweze kurasimisha. Tulichokifanya leo ni sehemu ya utekelezaji wa mkakati wetu huo. Ndugu zangu, leo nimezindua ugawaji wa boti 160 za uvuvi ambazo kati yao boti 55 zitagaiwa ndani ya kanda ya Ziwa, na wanufaika ni kama Mheshimiwa Waziri alivyotueleza. Wito wangu kwa walionufaika kwenda kuzitunza boti hizi, kwenda kutunza vifaa hivi, kutumia vyema vifaa vilivyotolewa ili kukuza tija katika sekta hii. Uzoefu unatuonesha mahali kwengine tunapofika hatua hizi tunatoa vifaa na kila kitu, vifaa vya kisasa kabisa. Kinachotokea kwenye makundi yetu huko ni kwenda kugombana, ni kwenda kulumbana, tunaishia maugomvi na makesi, na vifaa hivi haviendi kuzalisha. Niwaombe sana sana sana, nendeni kakaeni vyema, jipangeni, na sekretarieti za wilaya na mikoa visaidieni vikundi, kampuni na wote waliopata vifaa hivi waende wakafanye vyema, wakaongeze tija kwenye uzalishaji wa mazao ya uvuvi. Natambua kwamba idadi ya mahitaji ni kubwa kuliko tulichokifanya leo. Kama nilivyosema, ahadi yangu ni kwamba tunakwenda kuongeza idadi ya vifaa na tutarudi awamu nyingine kutoa vifaa kwa wale wengine ambao kama alivyosema mnufaika leo, tayari dirisha la pili limeshachukua mahitaji, wanasubiri kugawiwa. Tunakwenda kuona jinsi ya kufanya ili hao waliojiandikisha awamu ya pili na wenyewe waweze kunufaika na vifaa hivi. Lakini pia kuna maombi ambayo msoma risala aliyasema, maombi kama uwepo wa miundombinu lakini pia kiwanda cha kuchakata au cha kuzalisha chakula cha samaki pamoja na kuchakata barafu. Sasa kwa kawaida miradi hii ikifanya vizuri huwa inavuta sekta binafsi. Ni imani yangu kwamba waliofaidika, wanufaika, wavuvi na wengine, wafugaji wa samaki, mkifanya vizuri mzunguko wa kwanza, basi wafanya biashara wenye viwanda wachakataji, aidha barafu au chakula cha samaki au wengineo, watakuja wenyewe kuweka miradi hiyo karibu na maeneo yenu. Kwa hiyo kwetu sisi ni kuendelea kupigia debe ili sekta binafsi na yenyewe ije kuwekeza yale ambayo mmeyataka. Lakini pamoja na hayo niseme kwamba mradi huu unaenda na miundombinu mengine Na imesemwa hapa na waheshimiwa wabunge kwamba kwa upande wa Nyamagana tunakwenda kujenga soko la kisasa ambalo ndani yake kutakuwa na miundombinu ya kuhifadhia samaki. Kwa hiyo hilo ni moja, lakini soko lile litazungukwa na barabara ya kilomita 3 ambayo itakuwa ni rahisi kufikika. Lakini kwa upande wa Ilemela na wenyewe, kwa sababu wavuvi wengi wako kule, tunakwenda kuziboresha barabara kilomita 12 ili kuwe na urahisi wa kupeleka mazao kwa hali kunakohitajika. Kwa hiyo kwa upande wa maombi niseme hivyo kwa ufupi. Lakini niseme pia nimefurahishwa kwamba vizimba tulivyovigawa au vilivyogaiwa leo kwa mzunguko mmoja vinaweza kuzalisha kati ya tani 3 hadi tani 5.1, inategemea ukubwa wa kizimba. Wakati mvuvi wa kawaida ukimpa eneo ambalo kizimba kinakaa, anaweza kwenda kutolea samaki si zaidi ya kilo 1 tu, lakini eneo lile la kizimba linakwenda kutoa tani hizo nilizozitaja. Kwa hiyo huu ni uvuvi wa kisasa na ni uvuvi ambao utaleta tija kwa haraka. Sasa kupitia uvuvi wa vizimba, mfugaji wa samaki anaweza kupata hadi kilo 20 katika eneo la mita 1 ya mraba, kilo 20. Sasa kilo 20 tukifuga vizuri ni samaki mmoja tu, na pengine kupita hapo. Wakati nakabidhi boti nilioneshwa samaki sato yule sangara mkubwa na kilo 45. Huyo ametoka ziwani, lakini anaweza akatoka ndani ya kizimba vile vile kama tutafuga na kufata kanuni za ufugaji bora wa samaki. Tunaweza tukamtoa ndani ya kizimba. Na nimeambiwa samaki yule mmoja anaweza akauzwa hadi 700,000, yeye pamoja na vifaa vyake vyote, hamna cha kutupa mle ndani. Kwa hiyo samaki mmoja wa kilo 45 anaweza kukuletea shilingi 700,000 mmoja. Sasa sema ndani ya kizimba kunatoka tani hizo. Kwa hiyo wafugaji na wakuzaji viumbe maji, kazi ni kwenu. Serikali tumeshajenga miundo mbinu, tumeshaweka mazingira wezeshi, kazi kwenu kuzalisha ili serikali nasi tuje awamu ya pili kuja kutumia mazao mtakayoyazalisha. Lakini pia nitumie fursa hii kuipongeza wizara kwa kubuni programu hii itakayokuwa na manufaa makubwa kwa wavuvi na wafugaji wa samaki. Boti za kisasa tulizozigawa leo zitawezesha wavuvi kwenda maeneo ya maji ya kina kirefu ili kupata samaki wengi zaidi na hivyo kuongeza tija kwenye shughuli zao. Ujumbe wangu kwa wavuvi na wafugaji wa samaki mliopo hapa na mnaofuatilia kote nchini ni kwamba tunachokifanya leo ni sehemu tu ya mpango huu. Shabaha yetu ni kufanya mradi huu wafikie wavuvi wengi zaidi kupitia vikundi vyenu au mmoja mmoja atakayeonesha uwezo mkubwa. Na utafanya hivyo kwa awamu. Tulianza kule Kilwa, tumekuja Mwanza kanda ya Ziwa, tutakwenda maeneo mengine ya Pwani, tutarudi tena labda Kigoma kule kwenye Ziwa Tanganyika, tutakwenda labda Nyasa pia, tutakwenda kuwaona wavuvi wote walioko katika maeneo hayo. Kwa upande walionufaika na mradi huu, kama ilivyosema, wito wangu ni kuwaomba watunze vifaa hivi walivyokopeshwa. Niseme pia kwamba matarajio yetu baada ya kupata zana hizi ni kwamba mtaongeza bidii na maarifa zaidi na kuhakikisha ubora unazingatiwa. Ni lazima tulinde afya za walaji, lakini pia tusijiharibie masoko ya bidhaa hizi nje ya nchi au kimataifa. Ndugu zangu, uendelevu wa mradi huu kwa kiasi kikubwa unategemea uaminifu wenu, ili wenzenu katika maeneo mengine ya nchi yetu wanufaike na fursa hii kama nilivyowataja. Ni lazima ninyi wanufaika wa awali mfanye marejesho kama mlivyokubaliana. Najua kabla kupewa mliwekwa kitako mkaelezwa kwamba huu ni mkopo na ni vizuri kwamba mkopo usio na riba, serikali inatoa mkopo usio na riba, lakini mfanye kazi mrudishe, ili wengine wanasubiri mrudishe na waweze na wenyewe kufaidika na mambo haya. Kwa nirudie kwamba uaminifu wenu pia utaongeza imani ya wakopeshaji wengine. Leo tumeanza na TADB, lakini mkirudisha vizuri, wakiona TADB inafanya vizuri, makusanyo ni mazuri, wengine wataingiza fedha TADB ili TADB ikopeshe watu wengi zaidi. Kama nilivyosema, mkopo huu sio kausha damu, ni mkopo ambao unafanya kazi, unalipa kile kile ulichopewa. Hivyo timizeni wajibu wenu wa kulipa deni, kwani dawa ya deni ni kulipwa. Tusije kuanza kufukuzana tena huko, mara unakwenda kikundi hakipo, kampuni imefilisika, sijui nani hayupo. Twendeni tukafanye kazi, tuzalishe, tulipe mikopo tuliochukua. Ndugu wananchi, serikali imejipanga kamilifu kuchochea ukuaji wa sekta ya uvuvi kupitia mpango na programu mbalimbali ili kuongeza mchango wa sekta hii katika pato la taifa. Miongoni mwa mipango hiyo ni utekelezaji wa mradi wa kielelezo ikiwemo ununuzi wa meli ya kisasa za uvuvi katika Bahari Kuu, ujenzi wa bandari za uvuvi katika maeneo ya Kilwa Masoko mkoani Lindi na kule Bagamoyo. Bandari hizo zitakapokamilika zitakuwa miongoni mwa bandari kubwa na za kisasa za uvuvi katika ukanda wa Afrika Mashariki. Kwa tunajipanga hivyo, Kilwa tayari tumeanza na Bagamoyo hatuna muda tutaanza. Miradi mingine ni pamoja na ujenzi wa masoko ya samaki ya kisasa. Kama nilivyosema, moja litakuwa hapa Nyamagana, lakini pia watajenga mialo ya kupokelea samaki na miundombinu ya kuhifadhia mazao ya uvuvi ili kupunguza upotevu baada ya kuvunwa. Lakini vile vile tunakwenda kuainisha maeneo yanayofaa kwa ufugaji samaki kwa vizimba katika maziwa makuu. Kama nilivyosema, tutakwenda pia Ziwa Tanganyika na Ziwa Nyasa, kote tutakwenda kueneza uvuvi wa aina hii. Ujenzi wa vituo vya kuendeleza ukuzaji wa viumbe maji na mashamba darasa ya ufugaji wa samaki, yote ni katika mipango tunayopanga kuitekeleza. Mpango mwingine ni wa kuwawezesha vijana na wanawake kupitia fursa zinazopatikana katika sekta ya uvuvi inayojulikana kama Jenga Kesho Iliyo Bora katika Mifugo na Uvuvi au BBT Life. Katika mwaka wa 22/23 vijana wapatao 200 wameshapatiwa mafunzo maalum kwa ajili ya kuanzisha biashara na makampuni yatakayotumia rasilimali za uvuvi na ukuzaji viumbe maji. Na hawa ndio wanufaika tunaowaona leo, lakini pia katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Tumewafundisha na kuwapa zana ili kuongeza ajira na kipato cha mtu mmoja mmoja na hatimaye taifa kwa ujumla. Mwaka wa fedha 23/24 vijana wengine 300 kama alivyosema Soma Risala wameshachaguliwa kujiunga na mafunzo hayo. Wahitimu watapatiwa kama walivyopatiwa hawa mikopo yenye masharti nafuu na mtaji wa kuanza uwekezaji kupitia vikundi na makampuni yao. Imani ya serikali ni kwamba mpango huu utaongeza kasi ya kukuza vijana wafanyabiashara wapya kwenye sekta hii ya uvuvi, na inshallah watapatikana. Inawezekana wewe kijana unayenisikiliza hapa uwanjani, haya anayesikiliza, anayefuatilia kupitia vyombo mbalimbali vya habari, akawa mmoja kati ya vijana watakaonufaika baadaye. Jambo muhimu ni kuwa na nia na dhamira ya kubadilisha maisha yako. Ukiweka nia hiyo na dhamira, serikali iko pamoja na wewe, tutakuwezesha, utabadilisha maisha yako. Ndugu zangu, kuendana na nilichokifanya leo na kwa sababu niko Mwanza, nataka nitumie fursa hii kuzungumzia masuala matatu kuhusu yanayoendana na kushamiri au kukua kwa sekta hii ya uvuvi ambayo naamini yanaigusa Mwanza, lakini yanaweza kugusa kanda ya ziwa nzima. Mambo yenyewe ni kwanza, kutumia uwanja wa ndege wa Mwanza kusafirisha mazao ya uvuvi. Najua haipendezi uwanja uko hapa, mazao yanayovunwa Tanzania yakasafirishwa kupitia uwanja wa ndege wa nchi nyingine, haipendezi hata kidogo. Kwa hiyo nilitoa maelekezo kwa mkuu wa mkoa pamoja na mambo mengine Nilimtaka afuatilie kufanya maboresho ya uwanja wa ndege kwa kuweka jengo jipya la abiria, na waziri yuko hapa wa uchukuzi, na miundombinu ya kuhifadhia samaki, yani cold room. Sasa kwa sababu uwanja huu ulisuasua kule nyuma, waziri yuko hapa, lakini nafurahi kwamba nilipoingia Mwanza, mkuu wa mkoa ameniambia masuala ya ujenzi wa cold room tayari yameanza kuchukuliwa hatua na ujenzi utaendelea tu vizuri hivi karibuni. Lakini kwa upande wa jengo la abiria na uendelezaji wa kiwanja cha ndege cha Mwanza, waziri amenisikia na najua yuko katika hatua kadhaa za kumaliza jengo la abiria, lakini kufanya mambo mengine. Lakini jambo la pili ni upatikanaji wa umeme wa uhakika kwa viwanda vya kusindika mazao ya uvuvi, lakini na viwanda vingine. Kama nilivyosema kwenye hotuba yangu ya kufunga mwaka kwamba tatizo la upungufu wa umeme tunaendelea kulipatia ufumbuzi. Kwa hiyo baada ya muda si mrefu tutakuwa tumepunguza kwa kiasi kikubwa tatizo la kukatika katika kwa umeme. Jambo jingine ambalo nataka kulizungumza ni kuhusu soko la mazao ya uvuvi. Nataka hapa niseme kwamba kwa wale wanaofanya kazi ya uvuvi, ukuzaji wa viumbe maji, lakini pia wachakataji wa mazao ya uvuvi, fanyeni kazi kwa nguvu sana. Soko la mazao haya liko kubwa duniani. Inatarajiwa kwamba idadi ya watu duniani itaongezeka kufikia bilioni 9 ifikapo mwaka 2030. Lakini idadi hiyo itakwenda kuongezeka zaidi kufikia bilioni 10 na mwaka 2050. Kwa maana hiyo inatarajiwa vile vile kiwango cha utumiaji wa mazao ya baharini yatakuwa kutoka kilogramu au yamekuwa kwa sasa hivi kutoka kilogramu 10 kwa mtu kwa mwaka ulaji kwa dunia nzima. Hii ni wastani wa dunia nzima. Inakisiwa kwamba kila mtu miaka ya 1990 tulikuwa tunakula kilogramu 10 kwa mtu kwa mwaka. Lakini kufikia mwaka 2010, miaka hiyo, ulaji wa samaki umekuwa kufikia kilogramu 20 kwa mtu kwa mwaka. Sasa inakisiwa bila shaka kwamba kiwango hicho kitaendelea kukua. Matumizi ya mazao ya baharini yataendelea kukua kama alivyosema hapa waziri kwamba ni sehemu moja ya lishe inayotegemewa duniani. Sasa kwa maana hii, soko la mazao ya uvuvi lipo la kutosha duniani kote. Kwetu sisi Tanzania kama taifa, tujipange vizuri tuweze kutumia fursa ya soko hilo kwa kufanya uzalishaji zaidi unaofuata kanuni bora za uzalishaji na uchakataji wa mazao hayo, ili tuwe tuna soko kubwa duniani na Tanzania ingie miongoni mwa nchi zinazoweza kuuza mazao ya baharini kwa kiasi kikubwa. Niwaombe sana ndugu zangu, pateni kanuni zote za uzalishaji, usafi na mambo mengine, ili tuweze kusafirisha kwa wingi kama tunavyosafirisha sasa, lakini idadi iweze kuzidi zaidi. Ndugu zangu, kwa kuzingatia umuhimu wa sekta ya uvuvi katika uchumi wa taifa letu, rasilimali za uvuvi zinapaswa kusimamiwa, kuendelezwa na kutumiwa kwa njia endelevu. Hivyo nitumie jukwaa hili kuelekeza yafuatayo. Mosi, Wizara ya Mifugo na Uvuvi ifuatilie kwa karibu zaidi maendeleo yaliyonufaika na vifaa tulivyogawa leo na kutoa ushauri wa kitaalamu. Nilikuwa nanong'ona na waziri na akaniambia mizao mitatu ya awali wizara itakuwa bega kwa bega pamoja na benki itakuwa bega kwa bega na wazalishaji na wachakataji. Kwa hiyo niombe msipunguze lolote katika mpango huo. Mizunguko ya awali mitatu ya uzalishaji wa mazao haya kwa kutumia vizimba, lakini ya boti pia, muwe karibu sana na wanufaika ili muweze kuwaongoza. Aidha, wizara iendelee kutenga bajeti kwa ajili ya wanufaika wengine, kipaumbele kikiwa vikundi vya wavuvi na wakuzaji viumbe maji wadogo na wakati.
Lakini kwa sababu tunashughulika na benki, wizara mnaweza katafuta mtaji mkauweka benki na mkaitaka benki kukopesha, mtaji mliotoa ukawa ndio dhamana kwa wanaokopeshwa. Hilo litakwenda lifanye mikopo iende haraka haraka. Lakini suala la pili ni shughuli zote za uvuvi nchini lazima ziendeshwe kwa kuzingatia sheria, taratibu na kanuni au kanuni tulizojiwekea, ili rasilimali za uvuvi ziwe endelevu kwa kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Wizara ya Mifugo na Uvuvi, hasa sekta ya uvuvi, shirikianeni na sekretarieti za mikoa na halmashauri husika kudhibiti na kutokomeza vitendo vya uvuvi haramu kwa kuwachukulia hatua kali za kisheria wanaokiuka taratibu za usalama. Lakini ninaposema kuchukua hatua kali, nataka niseme jambo moja. Uchomaji wa nyavu na zana za uvuvi kwa lengo la kukabiliana na uvuvi usiotakiwa unalirudisha sana nyuma maendeleo ya uvuvi. Lakini pia inajenga chuki kati ya wavuvi na serikali ambao tunachukua nyavu zao na tunazichoma. Tunachokifanya sasa, utoaji wa vifaa vya kisasa, nina hakika nyavu zilizotolewa leo si nyavu za makokoro ambazo zinakatazwa, ni nyavu njema. Kwa niwaombe wizara muongeze kasi katika kusambaza nyavu zile kwa njia ya mikopo ili wavuvi wasitumie nyavu zinazokatazwa. Lakini la pili ni elimu kwa wavuvi wetu. Muwe karibu sana, na kama mtaunda huo wakala wa uvuvi, kama mtaturidhisha kuundwa kwa wakala wa uvuvi, basi wakala wa uvuvi uwe karibu sana na wavuvi, kutoa elimu ya kutosha kwamba uvuvi wanaofanya wa makokoro unamaliza rasilimali zetu na vifaa tunavyovitoa. Mkiendelea mkiwa mnafanya wawili, vifaa vya kisasa na makokoro, makokoro wanaenda kumaliza rasilimali ile na vifaa vya kisasa havitapata mazao ya kuvuna. Kwa hiyo niombe sana elimu kwa wavuvi iendelee badala ya kukusanya nyavu na kuzichoma, lakini lazima wachukuliwe hatua za aina fulani ili kukomesha uvuvi haramu. Sasa kwa upande wa wavuvi wachache wanaofanya vitendo hivyo, ni watake mtimize wajibu wenu kwa kuacha vitendo hivyo vinavyomaliza mazalia ya rasilimali hizo. Kamati za wavuvi katika maeneo mbalimbali, lindeni maeneo yenu ili kazi hii mweze kuirithisha katika vizazi vijavyo ikiwa katika mfumo endelevu. Wazee wetu wangemaliza, sisi leo tusingegawa vifaa hivi kwenda kuvuna rasilimali zilizopo. Kwa lindeni maeneo yenu, hasa nyinyi wa vifaa vya kisasa, lindeni wanaoharibia uzalishaji wa rasilimali hizi. Mwisho, Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji kupitia kituo cha uwekezaji ihakikishe inatangaza fursa za uwekezaji zilizopo kwenye sekta ya uvuvi na uchumi wa buluu ili tuongeze thamani ya mazao ya uvuvi na viumbe maji na tuweze kutengeneza ajira zaidi kwa vijana wetu. Nikihitimisha hotuba yangu, niruhusuni kwa mara nyingine tena nitumie fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza wadau wetu wa maendeleo kwa namna wanavyoendelea kushirikiana na serikali katika kubuni, kuandaa na kutekeleza mikakati, programu na mipango mbalimbali inayohusu sekta ya uvuvi. Tutaendelea kuwakaribisha kwa mashirikiano zaidi kwenye sekta hii muhimu. Programu tulioizindua leo imekuja wakati mwafaka ambapo serikali inaendelea kuleta mapinduzi makubwa katika sekta zote ikiwemo sekta ya uvuvi. Nimpongeze Mheshimiwa Waziri na wizara yake kwa kazi kubwa anayofanya, lakini vile vile nimtake asilewe sifa na kubweteka. Nimwasifu sana leo hapa, msiende kubweteka. Kazi kubwa bado inatakiwa kufanyika kwenye sekta ya mifugo na uvuvi. Si uvuvi peke yake, lakini hata mifugo. Kazi kubwa bado iko mbele yetu. Naposema nataka tupate wafanyabiashara mahiri kwenye sekta hizi, Basi ninamaanisha, na naomba hilo muishi nalo na liwe ndio kauli mbiu yenu, kwamba tunakwenda kuzalisha wafanyabiashara mahiri kwenye sekta ya uvuvi na mifugo pia. Na kama mtakuwa mawaziri, basi unajua kwamba milango yangu iko wazi. Njoo tushauriane na watendaji wako tuone tunalipeleka vipi jahazi hili.